Kuwa halitashiriki mazungumzo yoyote na marubani wanaoshiriki mgomo. Akizungumza katika uwanja wa JKIA, mkurugenzi mtendaji wa KQ Allan Kilavula amesema kuwa shirika hilo tayari limeanza kuwaajiri marubani wengine, huku akisema kuwa wale ambao wamegoma wanastahili kurudi kazini mara moja.
Mgomo wa marubani wa shirika la KQ uliingia siku ya tatu, huku abiria wakihangaika na mizigo yao katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta wasijue la kufanya. Haya yote ni kutokana na mvutano ambao umekuwepo baina ya shirika la KQ na shirika la marubani. Akizungumza katika uwanja huo, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Allan Kilavula amesema kuwa shirika hilo haliko tena tayari kushiriki mazungumzo ya maelewano na marubani hao, akibaini kuwa tayari harakati za kuajiri marubani wengine wapya ishaanza.
We have said before that we are ready to talk to KALPA. However, now time has changed. We want them first to go back to work with immediate effect before we can have any discussions whatsoever. In any case, like I said, we've already started disciplinary action and we've already started recruiting new pilots. So those who are still interested in working with Kenya Airways should very quickly report back to work with immediate effect.
Shirika hilo la KQ hata hivyo limewahakikishia wasafiri kuwa hali itakuwa shwari. Hii leo ndege 18 za shirika hilo zikiwasafirisha wasafiri wapatao 2000 kwenda katika sehemu tofauti duniani, hali hiyo ikipunguza idadi ya abiria walioathirika.
We have already restored about 20% of our network. This is about 18 flights out of JKIA, that's from here. Tomorrow, we estimate that we'll be able to have crewed at least 30% of our flights. So slowly but surely, we are getting back to normal.
Kilavula amethibitisha kuwa tayari shirika hilo limewasilisha mashtaka mahakamani dhidi ya marubani hao, huku akisema kuwa marubani 25 tayari wamerejea kazini, akitoa wito kwa marubani waliosalia kurejea kazini au wapigwe kalamu.
At the moment, all I can say is that we filed a suit this morning for contempt. But like I said, we lost a lot of money, right? So people have to be held personally and jointly responsible for the losses and damages to this country, to this airline.
Aidha, katika mkutano tofauti, marubani hao wameshikilia kuwa wako tayari kufanya mazungumzo ya maelewano na shirika hilo, huku wakilishutumu shirika hilo la KQ kwa kuwakandamiza. Kulingana na shirika la KQ, marubani waliogoma hawana la kufanya ila tu kurejea kazini. Nikiripotia runinga ya LookUp TV kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA, naitwa Shadrack Kareria.